Wakati huu ambapo ulimwengu unashuhudia mkurupuko wa virusi vya korona na kupelekea shughuli nyingi kuweza kusitishwa, taifa la Kenya pia ni mojawapo yale mataifa ambayo yamehakikisha kwamba shughuli za kuhamasisha wananchi katika masuala ya kuweza kuzingatia usafi zinaendeshwa sehemu mbalimbali hapa nchini. Kaunti ya Kwale ni kati ya zile kaunti ambazo hazijaachwa nyuma kwa kuendeleza shughuli hizi za kudumisha usafi katika maeneo mbalimbali. Leo hii naibu wa gavana Bi Fatuma Achani ameweza kujumuika na wananchi katika mji wa Kwale katika sehemu mbalimbali, huku akiweza kuongoza shughuli za kudumisha usafi kupitia vile vifaa ambavyo vimeweza kusambazwa na idara ya afya katika mji huo wa Kwale. Naibu gavana ameweza kuchukua fursa hii siku ya leo kwa kutembelea soko la Kwale ambapo ameweza kukutana na kina mama ambao wanauza mboga na vile vile kuweza kuhamasisha ni jinsi gani wao kama wanabiashara wanaweza kudumisha usafi ili kudhibiti usambazaji wa virusi vya korona. Vile vile pia naibu gavana ameweza kujumuika na madereva katika sekta ya uchukuzi mjini Kwale, huku akiweza kuhamasisha ni jinsi gani wao kama watu muhimu katika sekta ya uchukuzi wanaweza kuzingatia usafi ili kuhakikisha kwamba virusi vya korona vinadhibitiwa na usambazaji wake kuweza kusitishwa. Mbali na hayo, serikali ya kaunti ya Kwale imeweza kutenga vyumba maalum katika hospitali za Msambweni, Lungalunga, Matuga na Kinango na kuweka vitanda ndani yake ambapo vitakuwa ni kati ya zile harakati za kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa ameweza kuonyesha dalili ya uambukizaji wa virusi vya korona ataweza kuweka katika vyumba maalum na kupokea matibabu katika harakati ya kuweza kudhibiti usambazaji wa virusi vya korona. Vile vile katika zile juhudi ambazo idara ya afya katika kaunti ya Kwale imeweza kuzingatia, wameweza kupeana nambari rasmi kwa wananchi wote katika kaunti ya Kwale, ambaye mtu yoyote mahali popote alipo atakapopata kisa chochote cha virusi vya korona atakuwa anaweza kuripoti. Nambari yenyewe ni 0768078070.